Tunawashangilia namna hiyo. Wewe chukua maji yoyote ili mradi maji yajae. Wewe maji yoyote mama chukua, haina shida, ili mradi usichanganye kikombe chako tu, lakini maji yoyote chukua. Haina shida mama, twende. Tuwapigie makofi tena watoto wazuri hao, tuwatie motisha namna hiyo, namna hiyo, mpaka kikombe kinajaa, namna hiyo, namna hiyo. Tuwashangilie, tuwashangilie, wanakaribia kujaza. Namna hiyo, namna hiyo, wanakamilisha hawa, wanakamilisha hawa watoto jamani, watoto wazuri. Bado mililita chache sana. Stop. Kuna mmoja anamalizia. Tuwapigie makofi mengi sana watoto wazuri. Safi sana, safi sana. Mshindi ameshapatikana tayari mapema sana. Bwana tumuone, tumsikie mwalimu anatuambia nani ni mshindi.
Mshindi wetu ni Karen.
Karen, tumpigie makofi mengi sana Karen. Haya, tumpe na zawadi yake kabisa, apewe maua yake. Kazi aliyofanya pale sio ndogo jamani. Tumpe na maua yake kabisa Karen. Studio, wakati mtu kumtuza mtoto mzuri. Mshindi. Hao walikuwa wanawake, kwa maana watoto wa kike wazuri. Sasa wanafuata watoto wa kiume. Shindano hili hili. Watoto wa kiume, shindano hili hili. Alafu 2, 3, start. Twende kazi. Twende kazi. Brother, wewe chukua maji yoyote, ili mradi maji yajae. Twende. Twende. Twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Twende, wanamaliza hao. Wanamaliza. Run, run, hurry up, hurry up, hurry up. Hurry up. Twende, jitahidi, jitahidi. Wow. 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 Hurry up. Wow, stop. Brother, malizia aliyobaki. Sija kaonekana umenani. Maliza tu. Mambo yasiwe mengi. Safi sana. Safi sana. Who is the winner?
Mshindi wetu ni Mudathir.
Asante, mshindi ni Mudathir, si ndio? Safi kabisa. Tumpigie makofi, lakini pia tumtoe kwa zawadi nzuri jamani. Mtoto mzuri Mudathir amefanya kazi nzuri sana. Wow, namna hiyo. Zawadi kwa Mudathir jamani. Zawadi kwa Mudathir na watoto wote ambao wameshiriki shindano hili zuri sana la kujaza maji kutumia sponji kwenye vikombe hivi. Wow, jamani.
Watoto wazuri ni namna hiyo. Safi kabisa. Haya. Haya. Wakati naye amepata biskuti ile nzuri safi. Wow, namna hiyo. Haya, sasa wanakuja watoto wengine wazuri ambao ni wakubwa. Prepare your body. 1, 2, 3, start. Studio. Namna hiyo. Wanakuja hao. Twende kazi. Wacha. Mnachukua maji lakini watoto wazuri. Naona kama sponge inatoka. Aha. Naona kama sponge hajaweka maji. Haya. Twende kazi. Lowesha sponge vya kutosha ushinde. Hurry up. Lowesha sponge vya kutosha uchukue maji mengi. Stop! Who is the winner? Haya. Who is the winner?
Mshindi wetu ni Irfan.
Makofi mengi kwa mshindi wetu Ilham.
Irfan.
Makofi mengi tena. Tuje kumpa na kumtunza kabisa na zawadi, hata kama una biskuti. Namna hiyo. Studio wasindikize wakati wanaenda kumtunza mtoto na washindi wote na washiriki wote wa shindano hili. Namna hiyo. Namna hiyo. Asante sana. Asante sana studio. Wazazi, wageni waalikwa na walezi wote, naomba tuwapigie makofi mengi sana watoto. Tuwapigie makofi mengi sana watoto kwa mchezo huu uliopita, mchezo mzuri. Tumejifunza mambo mazuri. Wanajifunza usharp, yani ile kufanya vitu kwa haraka, unafikiri kwa wakati mfupi alafu unatekeleza kwa fasta sana. Namna ambavyo wamefanya ni jambo zuri sana. Asante. Wakati huu basi zoezi linalofuata ni kuchagua rangi za mipira kulingana na rangi zake, kwa maana ya mipira ina rangi tofauti tofauti, wanakwenda kuchagua, lakini kutakuwa na makundi matatu ambao watafanya zoezi hili. Unaokuja sasa ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza wanakuja wanachagua rangi za mipira, alafu wanaweka namna ambavyo tutaona vile ambavyo watafanya. Uone namna ambavyo watoto wako makini kutambua rangi mbalimbali. Uone namna ambavyo watoto wako makini kutambua rangi mbalimbali. Wanaoanisha rangi za mipira namna hiyo. Kila mmoja anamaliza rangi zake hapo mpaka apatikane mshindi. Hawa ni awamu ya kwanza, watafuata awamu ya pili na awamu ya tatu pia. Tuwashangilie, tuwashangilie. Tuwashangilie. Mbona kama kuna wajanja wajanja wapo. Kosekana. Ilibali kujaza. Stop! Hizi zinaitwa internal techniques. Zile techniques za mbali za ndani sana. Mwingine hawezi kuzitambua hizi.
Internal.
Mshindi wetu ni Rishma. Rishma Haridi Mteremko.
Makofi mengi sana kwa Ishma. Tumpigie makofi mengi na zawadi kama unayo unaweza kuja kumpa, kumtia moyo kwamba hongera kwa tekniki, tumeziona mbinu hizo, mbinu zimetambulika, zimeonekana na unaruhusiwa kuzitumia kwenye mitihani mbinu hizi ili uweze kufaulu vizuri. Zinaitwa internal techniques. Kundi la pili sasa. Okay. Vizuri sana. 1 2 3 start. Namna hii. 3 start. Tuwashangilie, tuwashangilie. Twende kazi. Hapo ni mbinu tu. Technique. Twende kazi. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Hurry up. Stop. Namna hiyo. Who is the winner? Who is the winner? Haya. Tujiandae zawadi kwa mshindi huyo na wote walioshiriki.
Mshindi wetu ni Abel.
Ebe. Ame, safi kabisa. Abel. Amefanya vizuri. Tumpigie makofi mengi na zawadi za kutosha kwake. Namna hiyo. Abel ameshinda. Naweza kuwatunza wote namna hiyo, inapendeza sana. Inapendeza sana.
Asante sana, asante sana. Nilikuwa naomba kwa dakika moja au mbili nicheze nao kidogo, samahani. DJ, twende kazi, nicheze na watoto. Enoki,
Nataka kucheza mwenyekiti.
Tupe mziki wetu wa kimakua ule. Tupe mziki wetu wa kimakua. Kimakua zaidi. Tuko nyumbani hapa.
Tuko nyumbani.
Tupe mziki wa kimakua. Tunacheza, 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 tunacheza.
Haya, twende.
Karibu wazazi, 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 tunawakaribisha jamani, karibu, karibu. Tusapoti, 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 tusapoti jamani. Karibu, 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 karibu. Asante. Karibu wazazi, wazazi, wazazi.
Bondaje wote tushuke bondeni. Oya we tupeleke zamani beni. Rudi. Usiamini kuamini wa peke yako.
Asante, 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 asante.
Yuoko nje mimi napendwa na wenzako. Mimi napenda pesa sio hayo maneno yako.
Tunarudi, tunarudi, tunarudi.
DJ wangu nigusia vidudu vyako.
Tunarudi. Twende. Wewe. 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 Tunarudi. Safi kabisa.
Usiamini kuamini hayo maneno yako.
Asante sana studio. Kabla tujamkaribisha mgeni rasmi, naomba sasa, na tumepata burudani nzuri sana hapo tena. Asante sana mwenyekiti. Na wakati naomba sasa nimkaribishe mzazi mmoja atupe kitu fulani hivi. Akifika hapa mimi nitamwambia nini cha kufanya. Au wawili, wazazi wa kiume, lakini wazazi wanaume niwapate wawili tu. Yani leo nataka mimi nina zawadi za kutosha, nataka nitoe. Wazazi wa kiume wawili, wazazi wanaume wawili, au walezi wanaume wawili.
Kuna assignment moja ndogo sana. Swali. Wazazi wa kiume niwapate wawili tu. Wawili tu. Asante. Wa kwanza huyu. Assignment ndogo sana. Safi. Naam, naam. Naam. Asante sana. Asante sana. Asante studio. Wazazi hao wanataka niwape tu kazi moja ndogo na nyepesi sana. Naomba niletee kile ambacho tumekiandaa huko. Alafu naamini wataweza. Ila kama hawataweza tutaona namna ya kuweza kuwajibisha katika namna ya kawaida bila kupata maumivu makali. Ya kawaida sana. Jamani, wazazi wamependeza hawajapendeza walio hapa mbele? Wamependeza eh? Wanaweza hawawezi? Kabla sijasema kitu chenyewe. Mmeona, mmeshaambiwa mnaweza. Bana, kazi yenu yenyewe ni moja tu. Nataka mtusaidie. Swala la malezi ni la wote. Yaani leo tunataka tuwashirikishe haya mambo. Nataka muwabebe hao watoto. Mnaweza kumbeba mtoto? Yaani unaandaa mwenyewe mtoto, unamweka mgongoni, kwa sababu wazazi wakati mwingine anakuwa mwenyewe, mama mwenyewe. Mtoto amelala, amekaa hapo chini, anatakiwa wabebe mgongoni. Wabebe watoto hao mgongoni. Mkichemka maana yake mtadushia hela ya mbebeo na gharama za miezi 9 zile. Kwa hiyo sasa naomba tuwabebe hao watoto. 1 2 3 start studio. Wa kwanza kumaliza na zawadi. We! Ah! We, wewe. Wacha we, wacha we. Wacha we. Bwana. Ah, makofi kwake. Ah, we! We! Aha! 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 Makofi kwake, tumsupport, tumsupport mzee. Tumsupport kwa malezi mazuri. Anaonyesha ishara kubwa na nzuri sana. We! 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 Ah, huyo ana adabu, ana faini. Huyo ana faini. Asante studio, asante studio. Asante studio. Asante. Ah, baba hapa haya ana faini. Ila mbebeo lazima aitoe. Huyo, chukua hela ya kikoi. Chukua hela ya kikoi kwa mzazi huyo. Hela ya kikoi, anaitoa kabisa, anakupa hela ya kikoi hapo. Jipapase hela ya miezi 9 tunakusamehe. Asante sana. Makofi na vigelegele kwake. I say, tumeona namna ambavyo wazazi tunashirikiana vizuri na wazazi wa kiume na wa kike, kwa maana wanaume na wanawake, baba, mama na walezi tunashirikiana vizuri sana. Brother, hongera sana. Na ananiambia kwamba anafanya zaidi haya, sio kubeba mtoto tu. Na mengine anajua hata kukuna nazi anatengeneza vizuri. Ni kushirikiana. Imekaa vizuri. Tupigie makofi mengi sana. Alikuwa ananiambia hapa. Safi sana. Basi wakati huu jamani, mna enjoy si ndio? Tunafurahi kwa pamoja si ndio eh? Safi. Sasa wakati huu, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na taadhima, nichukue nafasi, nitamkaribisha mkurugenzi. Yeye kama atamkaribisha mwenyekiti ili awe kukaribisha, au kama ni yeye mwenyewe atakukaribisha moja kwa moja kulingana na itifaki. Nisiwe na maneno mengi sana kwenye hili, nitakukaribisha tu mkurugenzi, nikukabidhi kipaza sauti ili tuweze kusikia mgeni rasmi. Tangu alipofika hapa, yeye anatabasamu tu muda wote, lakini hatujasikia sauti yake. Anataka kusema nini? Karibu sana.
Asante sana mwongoza shughuli. Jamani, sherehe nzuri,
Nzuri sana.
wazazi safi. Nashukuru sana Mungu kwa kufanikisha zoezi hili kwa kiasi hiki. Kwa hakika wazazi mmecheza nafasi yenu ipasavyo. Hili tukio tumeliweka kwenye kalenda zetu za shule, kwa hiyo kila mwaka hili tukio litakuwepo. Tunategemea mwakani litafana zaidi ya hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana wazazi kwa kushirikiana na sisi kwa kiasi hicho mlichoshirikiana mpaka zoezi hili limekuwa hivi lilivyo. Lengo letu kubwa ni kuweka mahusiano ya karibu kati ya wazazi, walezi pamoja na walimu wetu, lakini pia wazazi kupata nafasi ya kushuhudia kwa karibu maendeleo ya watoto wao. Watoto wetu hao tumekuwa nao toka mwanzo mwaka umeanza, huu ni mwezi wa 4, Kwa mnaweza mkaona kile ambacho wamekipata darasani, lakini pia kwenye masuala mazima ya mahusiano wao kwa wao, kwenye michezo. Kwa hiyo naona mmepata picha kamili. Wazazi wengine ambao mtapata nafasi ya kukutana nao, wakaribisheni na wenyewe wajumuike na sisi, ili mwakani badala ya kuweka majukwaa mawili sasa tuweke majukwaa manne kabisa. Naamini Mungu ni mwema, tutafikia huko. Baada ya kusema haya machache, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa bodi, alafu yeye naye pia atamkaribisha mgeni rasmi ili aweze kutoa neno lake. Asante sana.
Wazazi oye! Jamani tumepoa. Wazazi oye! Au DJ atupeleke tena jamani? Atupeleke tena? DJ, zile za kimakonde makonde ziko wapi? Zile zetu za kinyumbani ziko wapi? Lakini actually kabla ya yote jamani, haya mambo mazuri yanapatikana Jema Pre and Primary School. Unajua wakati mwingine nilikuwa najiuliza sana, wewe mwanangu nimpeleke wapi? Shule iko wapi? Iliyo bora, iliyo makini, walimu wao wako bora, wanafundisha vizuri, Kiingereza kizuri. Ndipo nikapata jibu. Aha, kuna Jema Pre and Primary. Jamani, Jema Pre and Primary. Lakini kabla ya yote jamani, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja hivi. Naomba wazazi wa watoto. Wazazi wa watoto. Watoto wote, mwalimu mkuu, mwalimu taaluma, tuletee watoto hapa mbele wote, na wazazi wote wa watoto wakae nyuma ya watoto wao. Tafadhali, naomba watoto wote wa Jema Pre and Primary School wasogee hapa mbele wote, na wazazi au walezi wa watoto wakae nyuma ya watoto wao. DJ, tupe mziki hapo kidogo wanapokuja wazazi pamoja na watoto. Twende DJ. Twende DJ. Karibu, karibu. Karibu, tunaruhusiwa kusimama kucheza. Karibu. Karibu. Wazazi wa watoto kwanza. Wazazi wa watoto wasimame nyuma ya watoto wao. Wazazi pamoja na walezi. Wazazi pamoja na walezi wasimame nyuma ya watoto wao. Hakikisha umesimama nyuma ya mtoto wako. Hakikisha umesimama nyuma ya mtoto wako. Karibu. Twende, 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 twende DJ, twende, twende. Twende DJ. Asante. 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 Asante DJ, asante. Twende, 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 twende. Hakikisha una mtoto wako. Unahakikisha una mtoto wako hapo. Hakikisha una mtoto wako. Walimu wote wasimame hapa. Walimu wote tusimame hapa. Mzazi mlezi, simama nyuma ya mtoto wako. Asante. Asante. Kamata DJ, kamata, kamata, kamata hapo DJ, kamata. Kama nilivyosema mara kwanza, mambo mazuri yanapatikana Jema in the primary wote. Jema Pre and Primary School. Nadhani wote tumeshuhudia wazazi pamoja na wageni waalikwa, mambo mbalimbali. Kwa kweli ilikuwa raha, burudani na starehe. Jamani, hebu tupigeni makofi kwanza watoto. Piga makofi. DJ, tunamuomba mkuu au mwalimu Hali atuletee chombo hapa, tutoe shukrani kwa ajili ya walimu wetu kwa kazi nzuri walioifanya. Tunaanza kwanza wazazi wa watoto, wazazi wa watoto. Nipe chombo hapa DJ. Nipe chombo hapa. Leta studio. Nipe chombo, nipe chombo, nipe chombo. Nipe chombo hapo, nipe chombo, nipe chombo hapo. Nipe chombo, weka hapa. Asante, asante. Tunaanza kwanza wazazi wa watoto, wazazi wa watoto. Hii ni shukrani jamani ya walimu, tuwape motisha wafanye vizuri zaidi ya hapo. Sasa tunaanza. DJ, tupatie muziki wetu wa Kimakonde. Tunataka wa Kimakonde au wa Kimakoa DJ. Vipi? Mbona unatuangusha? Karibu, karibu. Tunaanza. Wazazi tusapotiane, tusapotiane. Lakini kamata, kamata, kamata kwanza, kamata, kamata. Yeye wanasema mkono mtupu haulambwi. Mkono mtupu haulambwi. Kwa Kama una chochote, lakini tuanzie shilingi 5,000 jamani. Jamani. Kazi nzuri jamani waliofanya jamani. Nikianza kwanza na mimi mwenyewe kwanza, mwenyekiti jamani. Nani atakaye ni sapoti? Mimi nina hela jamani, na hela. Unajua kwa mwenyekiti wa shule, mwenyekiti wa bodi, jamani sio kazi ndogo. Haya jamani, mimi naanza jamani na hela 1, 2, 3, 4, 5. Shangapi jamani? 10,000 naweka hapa jamani. Sasa zamu ya wazazi wenzangu jamani, mwenye 5,000 5 5 5, tunakuja 10 10 10 10, tutakuja mpaka meza kuu. Jamani, DJ, twende hapo kwa wazazi. Tupe muziki laini. Karibu wazazi hapo. Twende. Twende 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 twende. Nisapotini, nisapotini jamani, nisapotini. Twende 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 twende. Shukrani kwa walimu, shukrani kwa walimu. Jamani, twende twende. Karibu, karibu, karibu. Tunacheza, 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 tunacheza. Asante, asante. Asante. Wazazi, ndio jamani. Twende, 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 twende. Twende, twende. Walimu hao, walimu hao. Kazi nzuri, kazi nzuri. Asante. Walimu, walimu. Asante. Asante, asante. Walimu, asante. Asante. Jamani, jamani. Karibu, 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 karibu. Kazi nzuri ya walimu hao. Walimu mahiri kutoka Jema Pre and Primary School. Karibu, karibu. Jamani, zimeisha. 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 Karibu, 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 karibu. Kazi nzuri. Walimu, walimu jamani, walimu hao. Karibu, karibu, karibu. Jamani, mbona zinatoka? Hapana jamani. Karibu, karibu. Shika DJ, shika DJ, shika, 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 shika DJ. Jamani. Kweli zimetosha kwa hizi. Eti jamani. Kazi nzuri za walimu jamani, unajua kufundisha watoto ni kazi kubwa. Au unasemaje mzazi?
Ndio.
Ni kazi ndogo. Ni kazi kubwa sana. Mimi na mwezi nini nini hata mwenyewe siwezi jamani kazi kama hii. Jamani, hii ilikuwa ni ngapi? 5,000 5,000. Sasa tuende kwenye 2,000 2,000 jamani. Au utasemaje? Tutasemaje? DJ, tupe dakika 2 mwenye 2,000 2 jamani, ilikuwa ni 5,000 5,000 na shilingi 10,000. Mwenye 2,000 2 kwa ajili ya walimu. Jamani, pale DJ, twende ya maono si maono. Twende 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 DJ. Karibu wazazi. Wazazi jamani, usiniangushe. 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 Karibu, karibu, karibu. Karibu. Asante, asante, asante. Basi wazazi, wazazi, DJ, tucheze dakika 2, wazazi warudi waje wageni waalikwa. Usitoe chombo. Unatoa chombo cha nini mwalimu? Kaa pale, kaa pale. Hii kazi niachie. Kaa pale mwalimu. DJ, twende dakika 2, dakika 3. Walimu, wazazi hapa tucheze, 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 alafu tutoke tuje wageni waliko. Twende hapo. Twende, twende, twende. Sate. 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 Usitoke, usitoke. DJ, twende, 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 DJ. Sate. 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 Twende hapo. Twende. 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 Kamata DJ, kamata, kamata, kamata. Kamata DJ. Asante sana, asante sana wazazi. Sasa ni muda wa wageni waalikwa, sherehe kufahana, si ndio? Kuna ndugu, jamaa na marafiki. Hii beseni mbona jamani haijatosha kwa walimu? Jamani, kazi nzuri wanaifanya walimu jamani, kazi kubwa sana huko madarasani. Nasema ukweli kwa sababu jamani, kazi nzuri. Naona maendeleo ya watoto wangu. Wamefanya vizuri jamani, wamefanya vizuri vibaya. Basi wageni waalikwa, zamu ya wageni waalikwa, wao sitawapita hapa mbele, hapana, ila uwiwe kwa chochote kile ambacho wewe mgeni ulinacho. Karibu DJ, twende kwa wageni waalikwa. Karibu, twende. Support jamani, twende, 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 twende. Karibu, karibu. Mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000. Karibu jamani. Karibu. Twende, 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 twende. Meza kuu ilikuwa bado. Ilikuwa bado.
Bado. Karibu, karibu, karibu. Wageni jamani, mwenye 1000, mwenye 2000. Jamani, karibu, karibu. Asante, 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 asante. Aya. Imetosha, imetosha, imetosha. Asante. Kamata DJ, kamata DJ, kamata DJ, kamata DJ. Asante sana. Asante, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa sapoti yenu. Mungu jamani hawabariki. Tupigiane makofi jamani. Hiki kitu nimkaribishe mkuu. Kitu chenu hiki tajua nyinyi cha kufanya. Lakini nashukuru sana. Lakini pia nimepewa nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi. Jamani, nimepewa nafasi ya kukaribisha mgeni rasmi. Sasa nisipoteze muda sana na nisile muda mwingi sana kwa mgeni rasmi. Nimkaribishe mgeni rasmi kwa chochote kile. Karibu sana mgeni rasmi.
Uongozi wa shule, walimu, wazazi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi safi! Walimu hoi hai! Asante. Kwa majina naitwa Jamadi Saidi Kasimba, ni mtendaji wenu wa kata ya Napupa, lakini kwenye tukio letu mimi ndiye mgeni rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi na vyote viliomo. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mimi na sisi sote tuliohudhuria katika tukio letu hili. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya iliyoimarika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa shule kwa kuniamini, kuniona na kunialika mwaliko. Hakika na mimi nimealikika na nipo katika tukio. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nielekeze shukrani zangu kwa uongozi wa shule. Hongereni sana kwa ubunifu mliouonyesha. Hakika tukio letu limeenda vizuri, tukio letu ni jema, kila jambo limeenda jema kama lilivyo jina la shule. Mazingira yanavutia, sote tunajionea, lakini pia watoto wetu wamependeza, wazazi pia wanaberemeta, wako na afya njema na furaha tele. Hongereni sana wazazi. Bodi ya shule nayo hongereni, mmechangamka sana, na walimu hakika hafla mmeitendea vyema, hongereni sana. Sina maneno mengi, lakini naomba nitoe tu au niungane na wenzangu kuendelea kuwasisitiza wazazi kudumisha umoja, amani na mshikamano. Wazazi tunawashukuru sana kwa mwitikio wenu, lakini pia tunawashukuru sana kwa kuonyesha furaha zenu. Hakika wote ni mashahidi, tunajionea hii shule ndio kwanza mwaka huu inaanza, lakini hakika Mwenyezi Mungu aendelee kuwatendea wema na kuwapa afya njema. Mkurugenzi wa shule, hongera sana. Hongera sana kwa uwekezaji na sisi, kwani imekuwa fursa ya kutusogezea huduma kwa watoto wetu. Asante sana. Wote mashahidi, watoto wetu walikuwa wanataabika sana kufuata elimu mbali, lakini Leo hii umetusogezea karibu, tunakushukuru sana. Wahenga wanasema ukibebwa nawe ubebeke. Kwa hiyo ndugu wazazi, na bodi ya shule ili kudumisha taaluma ya shule yetu JEMA. Taaluma bila ushirikiano haiwezi kutengemaa. Kwa hiyo tudumishe ushirikiano baina ya walimu, wazazi na wanafunzi, kwa maana ya watoto wetu. Na uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika JEMA Pre and Primary School. Sisi kama wazazi ni jukumu letu kuunga mkono jitihada hapa shuleni kwetu. Na sote ni mashahidi, tumeona watoto wetu, watoto ni wadogo, lakini mambo yaliyoonyeshwa hapa hakika kazi inatendeka. Hongereni sana walimu. Kazi inatendeka. Asante, asante, naona majibu wote tunayo. Asante sana walimu, endeleeni kushikamana na wazazi, endeleeni kupiga jitihada ili hata wasio hapa walio, yani wajumbe ambao wamehudhuria, wazazi waliohudhuria, wawe watoto wameiva kwa muda mchache sana, hakika inapendeza sana. Ndugu mkurugenzi, hongera sana kwa kuanza na wanafunzi 54 kwenye shule yetu. Hili sio jambo dogo, mwanzo tu tunapata hii idadi, na nikuahidi mimi kama mkurugenzi wa kata hii kwa kushirikiana na wazazi hawa kupitia tukio letu la leo hii, hakika nitakuunga mkono kuhamasisha wazazi kuwaleta watoto kuja hapa shuleni. Asante, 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 asante mzazi. Unaniona hapa mbele ni full kutabasamu, yani vitu vinanoga. Event ilikuwa mzuri, yani mimi binafsi naona kama tumetumia nusu saa, lakini kwa ajili ya nini? Mambo kunoga. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wazazi, taaluma haiwezi kwenda bila ushirikiano. Haya yote walioyafanya watoto ni kwa ajili ya kudumisha taaluma. Tumeona hapa maarifa mbalimbali ambayo yamefanyika. Watoto kila mtu na uwezo wake na kila mtu na mbinu zake, lakini yote ni kwa ajili ya kuongeza taaluma ili kufika malengo ya kile ambacho unakifanya. Kwetu tutoe wito kwa wazazi, tuwalete watoto wetu JEMA. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapa kwa hotuba yangu. Asante sana.
Asante ndugu mgeni rasmi ambaye kiukweli hotuba yake hajaandika lakini imeenda shule kweli kweli. Tuongeze tena makofi mengi kwa mgeni rasmi tafadhali. Ameupiga mwingi. Nafikiri Mungu akibana 2048 huko aingie kwenye siasa, basi angalau agombee nafasi kadha wa kadha kulingana na namna ambavyo hotuba zake anavyozipanga. Ila kwa sasa hivi endelea kututumikia tu kama watumishi, lakini 2048 huko hebu ona namna ya kuingia kwenye siasa, utapangilia mambo yako vizuri zaidi. Asante sana. Basi wakati huu wageni waalikwa, kwa kuheshimu maelezo ambayo mgeni rasmi amezungumza kwamba yeye atashirikiana na wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa wengi hapa. Na mimi pia ni shuhuda mkubwa sana. Mwaka jana kama sio mwaka huu mwanzoni nilishiriki pia yale mahafali, nafikiri ilikuwa ya kwanza yale. Kulikuwa na watoto kadhaa wachache, lakini leo hii nimefanya tafiti, watoto wamekuwa wengi zaidi. Jamani wazazi na walezi, tuendelee kuipromote shule hii. Mazingira mnayaona, majengo mnaona jinsi ambavyo yapo. Ni jitihada zako kuhakikisha kwamba unaleta mtoto kwenye shule hii ili aweze kupata malezi mazuri ya kielimu, lakini pia hata kiafya. Unaona watoto wana afya nzuri, tafsiri yake ni kwamba wanakula vizuri. Tafsiri yake ni kwamba wanalelewa vizuri kwa katika mazingira haya. Kwa hiyo naomba sana tuhamasishe na wengine kuwaleta watoto kwenye shule hii ya JEMA Pre and Primary School. Baada ya hotuba ya mgeni rasmi, sasa wageni waalikwa, Wazazi pamoja na walezi wote, tutakuwa na tukio lingine zuri sana. Tutakuwa na keki nzuri sana ambayo keki hii itaambatana na kuona namna ambavyo tunaweza kushiriki shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Tunaona mazingira jinsi yalivyo, kuna jitihada zingine zinaendelea na bado hazijakamilika, pamoja na jitihada za management ya shule wanapoendelea kufanya, na tunaona sio mpaka kusimulia wao kama taasisi wamekusudia yaweze kutimia, lakini pia sisi kama wazazi tuweze kufanikisha pia malengo yetu kwa watoto wetu. Kwa hiyo naomba wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya keki, na harambee hii itaongozwa na mgeni rasmi. Yeye ni mtu mzuri sana kutupeleka kwenye hili, lakini tutakuwa na utaratibu mzuri sana. Kwa hiyo kwa wakati huu wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuleta keki studio, naomba ujipange sasa. Wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuleta keki, naomba keki iletwe hapa. Ni zoezi la dakika chache sana, almost limezidi sana dakika 30, lakini sidhani kama tutafika sana huko, sababu lengo letu tuweze kushiriki jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na management kwenye shule hii. Na jambo hili limefanyika mahali hapa kwa ajili ya kujenga mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri, tuweze kufurahi pamoja, tuweze kufurahi na kucheza pamoja, lakini tukiendeleza jitihada mbalimbali ambazo management inafanya kwenye maeneo haya. Walimu tafadhali, au yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta keki, niwaombe sasa mtuletee keki kwa ajili ya kukata na taratibu zingine ziweze kuendelea. Studio, naomba niletee wale ambao watataka keki. Keki imetengenezwa vizuri sana. Twende. Twende sasa, twende. Ile keki vizuri. Hey. Rasmi yeye atakuwa anatupa utaratibu. Sasa nisiweze kuharibu itifaki. Rasmi yeye atatupa utaratibu. Kama tutaanza na wazazi, tutaanza na watu gani, alafu baada ya hapo kule mwishoni mwishoni nitakukamata. Alafu utaniachia niweze kuendelea na watu mbalimbali. Kuna mashabiki wa Simba na Yanga hapa. Alafu jana kuna watu waliingia finali wakachemka. Mnawajua? Alafu kuna mbugi nyingine inapigwa leo, sio atatoboa. Haya, baadaye tutajua kama atashinda au vipi. Sasa hayo sio ya kwangu mimi. Kwa wakati huu nitamkaribisha mgeni rasmi yeye, ila akitoa ridhaa tuendelee sawa, lakini lazima itifaki izingatiwe kuona kwamba yeye ndio mwenye jukumu hili, alafu baada ya hapo tutaweza kuendelea na ratiba zingine. Mgeni rasmi, karibu sana. Microphone hiyo. Kama utatuambia tu kwamba tuendelee namna yote ambavyo tunakusikiliza wewe bosi wetu.
Ndugu MC, kwa kweli umenikamata na ninakamatika. Nisichukue maneno mengi, mimi naomba nitangulie kwa kuikata hiyo keki kwa 20,000.
Makofi mengi sana kwa mgeni rasmi. Nasema kwamba anaunga mkono jitihada. Tushapata mfuko mmoja wa simenti hapa. Si ndivyo mkurugenzi? Mfuko mmoja kawaida ukipeta tofali si chini ya tofali 28 za kutosha, inaweza kujenga jengo moja kubwa sana. Sasa wakati huu basi tutampigia makofi mengi wakati mgeni rasmi anakata keki. Makofi mengi sana. Namna hiyo. Namna hiyo. Hapo hapo. Asante. Asante studio. Mgeni rasmi tulia hapo hapo. Hapo hapo. Sasa ndio ni umekata mara moja. Lakini kwa ambao wanasema kwamba wanataka kumuunga mkono mgeni rasmi, tunataka tukusapoti kwamba hapo ulipoanzia sawa, angalau tupate ili akate awamu ya pili. Ameshakata awamu ya kwanza, awamu ya pili anaiongezea pale. Haya, asante. Weka hapo kwenye hiyo nanili. Imeongezeka. Angalau tufike kiwango fulani hivi. Twende tusogee. Kuna mwingine ambaye anataka kumuunga mkono mgeni rasmi kwenye kukata keki hii? Taratibu kabisa. Hivyo basi kumuunga mkono mgeni rasmi kiwango hiki angalau kifike kiwango fulani hivi, tuweze kupata mifuko kadhaa kama mitano hivi. Alafu mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Yeyote wewe anaweza kusogea kama mgeni rasmi, ngoja na mimi nikuunge mkono kabla hamu yangu haijafika, lakini nataka nikuunge mkono hapo ulipoanzia wewe. Inawezekana na inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kabisa. Haya, tumepata mfuko mmoja wa simenti pamoja na mchanga nusu trip. Naomba sasa mgeni rasmi ukate awamu ya pili. Namna hiyo. Madam mmoja naomba aje kutusaidia. Madam mmoja yeyote yule.
Do you believe in love?
Mwalimu mmoja aje hapa mbele aweze kutusaidia.
How crazy could be, baby, baby,
Asante, asante sana. Safi kabisa. Mgeni rasmi naona anaonekana mtaalamu wa mambo haya.
when you really care, baby.
Utanipa siri. Safi. Mnakata vipande vidogo vidogo pale.
Niba
Safi kabisa.
you are my fantasy, my only desire. Kugutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind.
Asante sana, asante sana studio.
It's too much.
Leo tutakuwa na utaratibu wa tofauti kidogo. Meza kuu atakuwa wa mwisho kula keki. Leo ni utaratibu wa tofauti kidogo. Alafu mgeni rasmi sasa atakwenda pre-unit wapo. Naomba sasa niwapate wazazi wa baby, middle na pre-unit. Wale wazazi. Nataka mgeni rasmi awalishe keki. Yaani anataka kuwalisha nyie keki. Wala msijali, sogeni tu hapa. Yaani mgeni rasmi anawalisha nyie keki. Wazazi au walezi wa watoto wa studio naomba walete wazazi. Nyie msijali, mimi nikaitaka wala hamna tatizo, msijali kabisa. Mgeni rasmi hawezi kuondoka bila nyie haja. Wala wazazi kwanza wamependeza.
They don't know what's going on.
Kwanza wamependeza.
Monakiso, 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 my baby boo. I'll be a soldier for you. I'm getting better in kung fu.
Safi kabisa.
You should know I got and you don't need
Ngoma hii muniachie mimi, wala msijali. Management, ngoma hii muniachie.
I'll be right beside you in anything
Ndio hawa tu basi. Kuna wengine wamekaa kule?
you say.
Au ni hawa tu?
Running to you, running, running, running to you.
Aha. Mgeni rasmi nataka awalishe keki.
I've been running to you, running, running, running to you.
Msubiri. Msianze kuwalisha, subiri kwanza hapo taratibu, sawa?
Anywhere running, running, running to you.
Hapo hapo. Hapo hapo. Asante sana studio.
I've been running.
Asante sana. Haya, wale watoto wenu wako wapi? Mmekuja nao? Haya, waje. Waje. Namna hiyo. Mzazi kwanza amependeza. Sawa, sasa itakachofanyika ni taratibu nzuri. Mimi nakuja na kabeseni haka. Unajua tunachangia jitihada mbalimbali ambazo viongozi na management wameifanya. Jitihada kubwa sana. Itakachofanyika ni kwamba mgeni rasmi wewe atakupa keki wewe mzazi, lakini utachangia kidogo hapa, alafu wewe utamlisha mwanao. Ndio kinachofanyika. Na yani mmoja baada ya mwingine, mgeni rasmi anakukabidhi kipande cha keki wewe, alafu wewe unamlisha mwanao. Sawa? Lakini utachangia kidogo sana. Yani kidogo sana. Angalau tupate hata mifuko miwili mitatu ya simenti. Hamna. Iliyopo hiyo hiyo. Hiyo hiyo iliyopo, haina shida. Hiyo hiyo iliyopo. Tutaanza na mama hapa. Mgeni rasmi wewe utamkabidhi mama huyu. Tutaongeza. Haya, mama njoo uchukue keki. Studio tusindikize taratibu taratibu. Naam, mnamlisha mwanao namna hiyo.
Oh baby, oh baby,
Wow, asante. Haya, safi sana. Haya, anayefuata.
when I wake up in the morning, see your lovely face.
Wewe unaweza kuondoka tu. Namna hiyo. Naam. Asante sana. Tunachangia tu jitihada hizi mbalimbali ambazo zinafanywa na naam.
Cheeks like butter, honey from Masita.
Hivyo hivyo tutafika.
Take my breath away.
Mifuko mitatu minne ya simenti si haba.
Your pretty little fingers so tender, like petals from the morning dew.
Mifuko minne mitano ya simenti si haba.
Your laughter a joy to remember.
Asante sana. Namna hiyo unamlisha mwanao.
Heaven me with you.
Wow, unaona mtoto alivyofurahi.
Came to me. My whole life today brand new, because of you.
Sasa kwa sababu umetoa shilingi ngapi? Haya.
Them say we don't
Naam.
Oh baby,
know how to
Wow, asante sana.
I see me in your eyes.
Haya.
Them say we don't know how to marry.
Oh baby, I see love in your
Haya, change inapatikana.
Daddies, them say all we
smile.
Asante sana.
do is to run away from the babies.
Wow. Namna hiyo.
Daddies, every day we do this and that.
Safi kabisa. Naam.
Asante.
Them say we no be responsible.
Mnaona watoto wanavyofurahia keki jamani, mngewaona.
See everybody they like that.
Yaani mngewaona wanavyofurahi.
Just 'cause man no day, if puppy no day, waiting we gain.
Hey, hey. Haya. Ah, kumbe bwana mkubwa aliyeshinda kukimbia yule.
If man no day, if man no day, how we go exist?
Wow, safi kabisa. Namna hiyo, asante sana.
Happy Father's Day to you.
Onyesha upendo namna hiyo. Naam.
Happy Father's Day to you.
Hiyo keki mnalishwa na mgeni rasmi eh?
Happy Father's Day to every man where they fight for their responsibility.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Happy Father's Day to you.
Ehe.
Happy Father's Day to you.
Namna hiyo, safi.
Happy Father's Day to every man where they do everything for the family.
Safi kabisa. Naam.
Who say man no day?
Safi kabisa. Ehe. Wow. Watoto wenyewe wanafurahi. Unaona? Wow.
Say man
Picha umepiga mama? Haya, sawa. Utapiga naye baadaye, haina shida.
if man no day, if puppy no day, then waiting we get.
Safi kabisa. Safi. Tunachangia jitihada zinazofanywa na management.
If man no day, if man no day, me and you no Happy Father's Day,
Na ndivyo tunavyoenda hivyo. Shule hujengwa na jamii namna hiyo. Safi. Asante sana.
Calling me the sugar tea, calling me the honey ALP.
Wako wawili? Wako wawili?
Anything you tell me, I
Haya, sawa, asante sana. Haya. Ndio.
Showing me around like I lost my way.
Shule inajengwa na jamii kwa kushirikiana na wazazi namna hiyo, inapendeza.
And I me see me, I
Yani hapa sisi unaweka stiki. Hiyo stiki nenda nayo tu mtoto mzuri.
Tell me, make I know now.
Hiyo nenda nayo.
If you show me, make I know now.
Haya, mpe keki.
If you don't show me, make I know now.
Mpe keki.
If you don't love me, tell me, make If you show me, If you don't show me, oh, make I know now.
Tunachangia jitihada hizi namna hiyo. Wow. Safi kabisa. Wow, yes.
If you don't love me, make you don't talk say you love me, oh.
Yes. Yani unaonyesha support.
If you don't need me, oh, nobody talk say you need me.
Haya, mpe naye mtoto mzuri. Wow.
This love
Asante sana. Hizo za kwako ondoka nazo tu. Haya, asante.
I'm in love with my bestie, and I don't know what to do.
Asante sana. Namna hiyo. Ongeza vipande vingine hapo.
Sometimes I dey feel say she dey feel the same way I do. But she dey call me brother. I know they bad that. 'Cause sometimes we dey act like when we dey do more things.
Asante sana. Asante sana studio. Asante sana. Tuko mwishoni. Wako kadhaa hivi. Wazazi wa watoto grade 1. Grade 1. Sogeni tu hapo mbele. Kama mtoto amekula keki inapendeza zaidi na pia kumlisha mwanao. Itapendeza sana. Kama wana watoto wawili, watoto wenyewe wameanza kutangulia. Unaona madiwani wenyewe? Haya. Msiondoke mpaka wazazi waje hapo. Alafu kuna jua hapa. Haya. Nyewe mmeelewa mapema sana. Safi sana. Jamani, kuna jua hapa. Kwa hiyo tuje tuwachukue watoto chapu. Mgeni rasmi anafanya maandalizi hapa. Grade kuelewa nyewe wazazi.
Apewe tena keki.
Na apewe keki, picha imemkosa bahati yake huyo. Maana kile ya kwanza tulimkosa.
Haya, mvishe Safi hiyo.
Namna hiyo. Safi, imekaa vizuri. Haya, anayefuata unaweka hapa.
Mzazi mwingine.
Mimi nakaa hapa na kichocho changu hiki. Hamna shida, hata kipanda hapo sio mbaya. Safi. We.
Calling me the sugar calling me the honey
We. Aha. Unamlisha mwanao namna hiyo.
Tell me I dey
Unapomlisha kwanza.
Wala sawa.
Yes,
Showing me around like I lost my way.
Sawa.
Telling all your friends and I me oh.
Aha. Aha.
Baby,
Ukiwa na 10,000 safi, 20,000 Mungu atakubariki sana.
Tell me, if you show
Hata laki pia. Meza kuu wa mwisho kabisa leo. Leo tujaanza nao, tunamaliza na hao wazee wa kufinalize.
If you don't love me,
Meza kuu ni kazi yenu kufinalize.
make I know now. If you show me, make I Show me, oh, make I know now.
Tayari, tayari, tayari.
Wewe unaangalia kamera, wewe unaangalia kamera.
Mbona mnaangalia kamera pale? Naam. Safi.
If you don't need me, oh, nobody talk say you need me, oh.
Ah. Aha.
I take this love,
Angalia kamera pale tupate kumbukumbu nzuri. Wazazi nimewapenda, mmependeza sana. Ndio maana watoto wenu wamependeza kwa sababu hata nyewe wazazi mmependeza sana. Wow. Ah. Tuko mwishoni kabisa wa ratiba yetu. Baada ya keki ni chakula, alafu ndo tunamaliza yani. Naam. Wow. Safi kabisa. Ah! Bosi kubwa huyo. Watu wazito wazito hao. Anaga shida.
Naam, safi kabisa. Itatusaidia hiyo kupata safi kabisa. Sisi hapa hatuachi hela yoyote. Ili mradi ni halali tunaichukua. Itatusaidia. Ile keki tumetengeneza 150,000. 150,000 ile keki. Sasa katika 150,000 ukitoa fungu la 10 hapo ni 15,000. We. Aha. We. Aha. Ehe. We. Tunaunga mkono jitihada za management hapa na keki ipo ya kutosha. Kila mmoja atashiriki baraka hizi. We. Wanaongeza vipande pale kadhaa. Sawa.
You're so perfect. Let me tell you something, baby flex. Baby dance. Life is too short, relax. Give me a kiss now. Find in Miami, turn in Mombasa. Find in Mombasa, turn in Kigali.
Asante sana. Asante sana studio. Asante sana studio. Sasa baada ya hapa itakuwa ni kuonyesha upendo kwa mwenzio. Kuonyesha upendo kwa mwenzio. Mzike pale. Umeonyesha upendo kwa watoto na wazazi. Sasa nitakuomba upumzike tu pale. Alafu sasa tutaenda mmoja baada ya mwingine kuonyesha upendo kwa mwenzio. Na wa kwanza ambaye tufungulia pazia hii ni Humphrey Kasembe. Anataka kulisha keki na dada yake. Nimepata hiyo taarifa. Humphrey Kasembe, kama sijakosea au kama nitakuwa nimekosea basi taniyo ya radhi. Humphrey Kasembe aje kulishwa keki na dada yake. Chop studio, mlete huyo. Twende, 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 twende. 10,000. Umepiga mwingi dada wewe. Aha. Umepiga mwingi ya simenti tayari. Asante sana. Haya, kuna yeyote mwingine ambaye anatamani kuonyesha upendo kwa mwenzio, aidha kwa mtoto, kwa mlezi au mzazi mwenzako, ukasema ngoja tukumbushe miaka 90 kwenye ndoa yetu, inaruhusiwa kwamba tulifanya hivi, wala sio shida, ili mradi sio kwamba tupate mfuko. Asante sana. Haya, mpe keki. Yusra Mohamed. Yusra Mohamed njoo hapa. Yusra Mohamed njoo hapa. Yusra Mohamed. Onyesha upendo kwa mwenzio. Onyesha upendo. Yusra Mohamed.
Usijali tutapata gari. Ulembeni kusumi jutukutuku taiti modo mjangu na nguvu aulembela chipsi kuku amufuko nyako na ngapuku ulembela nikusumi chutukutuku taiti modo njangu na nguvu aulembela chipsi kuku amufuko nyako na ngapuku eti aliafueni nayopata kwako, hakuna mwingine zaidi yako.
Ha. Ha. We. We. Ehe. Angalia kule. Angalia kamera kule, mtoto mzuri. Ile kule. Hata kwa mzee wa mahesabu anaangalia hela. Anazihesabu hizi. We. Aha.
Chunga sana mashoga zako, wafuatisha itakula kwako.
Onyesha upendo kwa rafiki yako. Onyesha upendo hata kwa rafiki yako, kwa mwalimu, kwa management.
Maana naogopa penzi ukiondoka, maana naogopa mpenzi ukiondoka.
Aisam Abduli.
Wanasema niroga maiwe yetu mimi nawe mabusu mpaka twalala.
Aisam. Aisam Abduli. Aisam. Aisam Abduli.
Wako mwali wala usijali, mama navyokukubali we mtoto wako na mwali chumba wala usijali, na kazi yangu ya halali usijali, tutapata.
Walimu mtusaidie kutuletea watoto. Aisam Abduli. We. Ehe. Aha. Yeye anakuja kula keki mwenyewe. Asante sana brother. Mchango wako nimeuona na keki ndio hiyo. Safi. We. Ehe. Faraja. Hela zimeingia tayari. Yeah. Ehe.
Maimuna alipotoka wala kujulikani, mara Subiani, mara kapandisha shetani, mara jini Maimuna alipotoka wala kujulikani.
Mama mapenzi hayo. Namna hiyo. Mifuko mitatu ya simenti. Asante sana. We.
Basi chomoka majini
Twende. Onyesha upendo kwa rafiki yako. Twende. Hao wanakuja.
majini.
Njoni tu. Twende. Njoni tu, njoni tu. Onyesha upendo kwa rafiki yako, kwa jirani yako, kwa mwanao. Wazazi karibuni. Onyesha upendo kwa hata kwa walimu, kwamba mwalimu kata keki, kula keki hii. Twende. Aha. Haya, asante sana studio. Naona kuna wengine wanajishauri shauri, sijui niende, sijui nisiende. Lakini sasa sio kesi. Meza kuu watatumalizia mwishoni kabisa. Kata keki hapo kwanza kadhaa. Sasa mashabiki wa Simba si mko hapa eh? Ah, mbona mnapiga kinyonge? Sasa unajua kuna namna fulani vya kushindana. Unajua ubingwa siku zote inategemea namna ambavyo unapambana, si ndivyo eh? Na mashabiki wa Yanga mpo hapa? Wananchi! Wana Simba! Studio, nataka uniletee kwanza wana Simba hapa. Wasogee. Na a minute. Ah, sawa. Wakati unaiandaa hiyo, kuna mzazi anataka kuwalisha watoto wake mapacha. Wakati pia wana Simba mnajiandaa. Kuna mzazi anataka kuwalisha watoto wake mapacha keki kwa hela fulani vya kutosha sana. Wakati huo unajiandaa studio, andaa wimbo wa wana Simba, unaiandaa. Ehe, niweke hapa. Alafu pia naomba nipate beseni nyingine. Beseni naomba nizipate mbili. Za wana Simba na za na Yanga, tuone kama mabingwa kweli tu kwenye kucheza na kwenye maokoto wapo au wanasema sema tu sisi mabingwa mara nne, sio kufanyaje? Tutakuja kuona hapo. Walisha keki studio, mlete mtaalamu huyu, mama huyu anataka kulisha keki watoto wake mapacha. Kwa hela Sio huo, subiri bado. Hiyo bado kidogo. Haya, beseni hili hapa madam. Wow, safi kabisa. Mifuko minne ya simenti. Asante sana. Safi sana.
Geuka.
Wananchi!
Geuka kwangu.
Wananchi wako wengi. Wana Simba! Haya. Baadaye saa 9:30 game inaanza. Sijui mtatoboa namna hiyo. Sasa kuhakikisha kwamba nyewe sio wachache na sio wapole.
Haya, walishe keki.
Mnaupiga mwingi kwenye pitch, lakini pia hata kwenye maokoto mko vizuri. Tunakuja kushindana hapa. Nani kati ya Simba na Yanga nani mkali zaidi? Tutakuja kuona hapa sasa hivi. Yes.
Amlishe na huyu.
Tayari eh? Tayari. Namna hiyo.
Tayari mama.
Washindi watakula keki. Kati ya Simba na Yanga washindi watakula keki pamoja na zawadi ambayo watatoa, lakini watakula keki. Hiyo keki mtalishwa na MC hapa. Sasa naomba wana Simba studio niletee sasa wana Simba wote walioko hapa. Na sio kuniletea tu, nataka tuone namna ambavyo hapo mimi naweka. Ehe, safi kabisa. Sasa Chenga wewe kaa tulia hapo hapo. Ah, sasa hiyo inafanana Yanga Yanga, chukua hili hapa. Hili hapa watatumia wana Yanga Yanga hata kama haifanani. Watavaa, itakuwa jezi za away zina rangi hii. Sawa? Haya, twende kazi sasa. Wana Simba. Wana Simba mpo? Niwaone hivi mikono hivi, mikono juu, mikono juu wana Simba wote wote wote. Studio, niletee sasa wana Simba. Waje. Twende sasa. Twende sasa wana Simba. Musogee hapa. Sio wabora tu kwenye pichi. Wana Simba wameanza hao. Twende. Wapinzani. We. Tutahesabu hapa. Nani bingwa? Twende wana Simba. Hey. Wana Simba wanakuja Chenge. Wewe tulia tusijali, wanakuja. Sio wazito wazito. Wana Simba wazito wazito. Mambo yao mazito mazito. Utaona, subiri tu. Wanakuja hao. Twende sasa. Na dereva mwana Simba anakuja, atakuja kukuona. Twende. Nyama. Nyama. Tunakuja kwenye kapu hapa, nyama. Wafuate pale pale, wafuate pale pale. Twende.
Wana Simba piga kelele. We. Hao wako wengi. Twende, twende, twende. Nyama. Msikubali kuzidiwa na wana Yanga hata siku moja. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Aha, aha, aha. Ehe, ehe. Wana Simba we. Mmetisha sana. Twende sasa, twende. Wana Simba twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Asante sana studio. Asante sana studio. Asante sana. Haya, madam mmoja aje hapa. Chenga, tulia, tulia nazo hapa baba, uzihesabu. Tulia hapa hapa, utajua mkali nani. Wameshinda kuja, tulia hapa. Madam mmoja aje hapa. Wananchi! Bwana dalili zinaanza kuleta nini sasa? Haya, madam ndio hii hapa. Wewe wananchi. Hebu nisikie kelele tena, inawezekana wakaomba, lakini usijali. Inawezekana wakanaitikia tu. Mwisho wa siku yakawa yale yale. Wananchi! Studio walete, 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 walete. Twende. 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 Yanga. Twende kwenye kapu, kwenye kapu. Twende. Wanangu. Bwana kama nataka kuzidi. Wanasema msikubali kuzidiwa. Kapu lenu linafungwa. Twende. Tunakuja kwenye kapu. Twende. Twende. Wananchi hao. Wananchi! Twende. Twende. We. Twende. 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 Auchoyo. Twende. Twende kwenye kapu, kwenye kapu. Twende. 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 Wananchi! Twende kwenye kapu, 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 kwenye beseni, kwenye kapu, kwenye beseni, kwenye kapu, kwenye beseni, na maokoto, na maokoto, twende, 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 twende. Wananchi! Asante sana studio. Asante. Bado studio, studio, studio. Tende, tende, kuna mama anataka nini bwana? Yule Simba na Yanga yule. Kila mmoja hesabu kwanza kwamba wingi wa pua au semaje, ukubwa wa pua. Inawezekana mimi sijasema, sijui wingi wa makamasi, ukubwa wa pua. Atakayeshinda na walisha keki mimi MC. Mweniambie. Wacha we. Sijatoa siri. Sijatoa siri. Huku kwa Yanga wao wana shilingi. Wana Yanga msikubali, njoni muongeze. Msikubali kabla sijatamka. Kabla sijatamka. Studio walete tena wana Yanga. Haiwezekani. Studio walete tena wana Yanga. Wananchi! Nikisema wananchi kuna mawili, kuna kushinda. Wananchi! Studio walete tena wananchi. Twende sasa. Twende sasa. Kwenye kapu twende. Kwenye kapu twende. Kwenye kapu twende. Twende kwenye kapu. Twende kwenye, sio kucheza tu, kwenye kapu. Kwenye kapu. Kwenye kapu. Sio kwenye kucheza tu. Kwenye kapu.
Kwenye kapu. Kwenye kapu. Kwenye kapu. Kwenye kapu. Ehe. Asante sana studio.
Sisi Yanga ndo mabingwa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sawa. Sawa sawa. Sasa wana Simba, nitangaze matokeo nisitangaze? Wana Simba msikubali. Wana Simba msikubali. Haiwezekani. Wana Simba! Mzee Chenge sogea pale, wakuongezea. Haiwezekani. Studio, lete tena wana Simba. Hii utaivua baadaye. Sasa tuko kwa kazi maalum. Hii t-shirt utaivua baadaye, kazi maalum. Studio, walete tena wana Simba. Waweze kufanya mambo mazuri hapa. 1 2 3 go. Twende sasa.
Na Simba inatupa burudani. Na Simba inatupa burudani.
Twende. Wana Simba siwaoni.
Simba inatupa burudani.
Hizo, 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 hizo.
Simba inatupa burudani. Na Simba inatupa burudani.
Kwenye kapu. Kwenye kapu.
Na Simba inatupa burudani.
Hizo. Hizo. Kwenye kapu.
Na Simba inatupa burudani.
Kwenye kapu.
Na Simba inatupa burudani.
Kwenye kapu. Kwenye kapu. Kwenye kapu. Twende. Wasogezee huko huko, wapelekee kabisa huko. Twende. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa.
Tunaipenda sana Simba, tunaipenda sana Simba, tunaipenda sana Simba, tunaipenda sana Simba, na boli.
Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Hey. Asante sana studio. Asante sana studio. Asante sana studio. Asante sana studio. Sasa msije ukasema nimepewa hongo au takrima. Sasa mimi sitaki kuwa hivyo. Nitakukabidhi microphone utatamka mwenyewe, na nitakukabidhi microphone utatamka mwenyewe. Usije ukasema nimepewa hongo. Haya mzee, hesabu Chenge, kwamba kuchukua muda wote kwa hesabu zimezidi kiasi hicho. Haya, kila mmoja anaanza mkubaliane. Mshindi naomba zawadi ya keki.
Ili tunabeba. Ili tunabeba. Anza. Mimi zangu hazijajaa.
Mimi zangu zipo kidogo.
Haya, Simba tumepata shilingi 25,500. Piga kelele Simba. Mnyama nguruma. Punguza nishinde.
Nimepata nyingi. Ongea kitu kinachoeleweka. 37,000.
Amerikani, Amerikani hao. Amerikani hao hatukubali. Amerikani hao waongo. Hesabu moja moja. Amerikani hao, Amerikani hao. Timu ya
Asante sana studio. Asante sana studio, asante. Asante sana studio. Asante sana. Wanasema wana Simba wanaenda VAR. Wanaenda kuangalia kwenye VAR. Kwani matokeo halali haya? Hakuna offside hapa. Sawa, sasa kwa mantiki hiyo, madam ambaye alikuwa anasimama kwa niaba ya wanayanga atakula keki vipande viwili, alafu wa Simba atakula keki kipande kimoja. Wananchi! Sasa kwa sababu VAR haikuwepo ndio shida. Eti VAR haikuwepo. Hii itakuwa NBC. Haya basi naomba studio naomba mlishe msindikize madam hapo, chukua vipande viwili.
Kama kimoja utakula wewe, kingine utaenda kumlisha mwingine kwa niaba, utajua wewe mwenyewe, lakini nyingine utakula hapo.
Sisi hapa ndo mabingwa. Sisi hapa ndo mabingwa. Sisi hapa ndo mabingwa. Sisi hapa ndo mabingwa.
Wow.
Kule chakacha, huku chakacha, mama jojo, mama jojo, mwaga kojo, mwaga kojo, mama jojo, chakacha.
Yeah. Ah. We. Asante sana, asante sana. Wazazi, walezi na wageni wote waalikwa, tulikuwa na zoezi zuri sana hili la kuunga mkono jitihada ambazo zinaendelea kufanyika kwenye shule hii ya Jema Pre and Primary School. Kwa sehemu na sisi pia tumeshiriki. Kwako itakuwa ni historia kwamba angalau kwa sehemu fulani umeshiriki. Na wakati huu kabla sijakaribisha meza kuu, niweze kuwashukuru wote ambao wameshiriki jambo hili, na meza kuu wao watatuhitimishia kwa kusema lolote. Watu wazito hawa wanaweza tukasema lolote, lakini pia hata kusema shukrani kwa ajili ya jambo hili ambalo limefanyika pia, sababu jitihada nyingi sana zinafanywa na meza kuu huku sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa wakati huu mimi ni nani hata niseme neno tena juu yao. Nitaanza kule upande wangu wa kushoto kabisa, Mr. Kigora kule, yeye anajua namna ya kusema, atasema mratibu naye alienda kule. Sawa, itifaki mwenyekiti. Itifaki mwenyekiti, alafu mwenyekiti ataongoza meza kuu, si ndio itifaki inavyokuwa? Itifaki mwenyekiti ataongoza meza kuu kwa dakika chache tu, alafu baada ya hapo tutaenda kupata kula. Karibu sana mwenyekiti, angalau dakika 3 tu ili tuweze kukua wakati.
Asante, asante, asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Tumekuwa. Nishangilieni tena jamani. Naenda kuongoza zoezi zima la keki hapa jamani. Hebu nishangilieni tena jamani. Asante. Oh. Asante. Mimi naanza kwanza kwa mwanangu Enoki. Nitamlisha keki kwa shilingi 5,000 jamani. Mnasemaje?
Asante sana mwenyekiti. Enoki, popote pale uliposogea hapa.
Na baada ya zoezi hili kuisha nitaonana na uongozi. Karibu mwanangu.
Enoki, karibu sana.
Na mama mzazi wangu, mama mtoto, karibu kwa nafasi hii. Karibu mama mtoto wangu.
Aya, sawa. Huyo mama huyo, nilisema unaweza kukumbusha miaka 90 iliyopita kupitia keki inarudisha upendo na inaimarisha pia upendo.
Believe how crazy
Kama yupo hapa na umekuja na wakwako, onyesha upendo kwake.
it is,
Jamani.
and you believe.
Da, wow. Unaona mambo hayo?
Asante jamani.
Haya, tuongoze kwa waleta na wengine.
Asante. Nikianza pale na mkono wangu wa kushoto ulikuwa. Karibu sana kunisapoti kwa keki.
Hiyo amesema mwenyekiti. Mimi nilitaka kutoka kwenye
Tunaanza pale. Karibu hapa kwa ajili ya kunisapoti.
nilitoka kwenye mamlaka hayo nikakabidhi kwa mwenyekiti.
Karibu. Asante.
Do you believe in love? How crazy it could be, baby, baby, stop. Take it easy.
Mr. Kigora vipi baba?
Naomba walishe watoto wote kwa 50,000.
Asante, 50,000 watoto wote.
Asante jamani. Ananisapoti kwa shilingi 50,000 watoto wote.
Watoto wote. Watoto wote. Mr.
Vidogo dogo. Hebu tuihesabu kabisa jamani.
Kigora kashika 50,000.
Do you
Tuhesabu kabisa.
Mbili hapo hapo.
Na sio oh, sijui nipe namba nitakuwekea.
Asante. Tuihesabu.
Anamaliza hapa hapa.
Tuihesabu.
Safi kabisa.
Jamani, tuwe mashahidi wote. Hii hapa ngapi? Jamani, tuwe sauti ngapi?
believe
Moja inaenda hapa. Ehe, hii ngapi?
how crazy,
Mbili inaenda hapa. Hii ngapi?
baby, stop.
Tatu inaenda hapa. Hii ngapi? Ngapi? Inaenda hapa. Hii ngapi? Tano. Asante sana, asante sana kwa kunisupport.
Naomba mkurugenzi wa shule alishe kwa niaba yangu.
Aha, mkurugenzi wa shule. Haya, mkurugenzi karibu sana, atawalisha watoto wote kwa niaba ya kiongozi pale ambaye amesema analisha watoto wote keki kwa shilingi 50,000. Safi kabisa.
Asante sana. Tupe burudani hapo, tupe.
Wakati wanaendelea hao,
Asante.
yeah.
Asante. Zoezi lifanyike kwa haraka, chap kwa haraka. Zoezi lifanyike haraka. Watoto
Do you believe in love?
wote pange mstari hapa kwa mkurugenzi wa shule ya Jema Pre and Primary School.
How crazy baby, baby,
Karibu.
take it easy.
Asante. Asante sana.
And you will leave, I swear I
Asante. Mambo mazuri haya yanapatikana hapa hapa. MC, hakuna sehemu nyingine. Ni hapa hapa, ni Jema Pre and Primary School.
Kabisa kabisa. Ni hapa hapa. Kabisa kabisa.
Mlete mwanao kwa elimu bora zaidi.
promise
Kwa elimu bora, bora, bora.
you are my
Shule hii ni mchepuo wa Kiingereza, inafundisha vizuri, ina walimu wazuri wa kutosha wenye kufundisha maili zote.
my only desire.
Asante studio.
MC,
Asante pia. Kuna mlezi hapo na mzazi amekuja mara moja anasema kwamba wana zawadi kwa ajili ya mpishi wa hapa, majirani zake hawa waandaa kumlisha keki. Kwa wakati mkurugenzi anaendelea, haya basi njoni, yule mpishi wa hapa uje hapa, uje ulishe keki na uje ulishe keki na majirani zako waandaa kulisha keki hapa. Usogee tu hapa. Mlinzi na mimi ni mpishi, sogea tu. Sogea.
karibu, karibu mpishi.
Mpishi, si hapa tunataka hela wala haina shida.
Do you believe in love?
Kwa hiyo ukisema mwingine tunamuita.
Asante. Asante.
How crazy could be, baby, baby,
Asante.
Aya, mpishi huyu hapa madam amekuja.
take it easy.
Asante.
Wanataka kumlisha keki huyo.
And you will leave, I swear I can't breathe.
Hiyo hapo.
Do you really care, baby?
Haya, sogeni basi wapendwa, muje mumlishe keki.
Even your promise,
Karibu. Karibu.
you are my fantasy, my only desire.
Asante. Anamlisha keki kwa shilingi 2,000.
Take it, Mama Cynthia, you make me fall in love.
Karibu. Asante. Asante.
Darling,
Hatujatangaza. Kwani kuna mtu aliyesema mmetoa 2000? Kuna mtu aliyesema?
touch me one more time, I lose my mind.
Hatujatangaza. Hakuna aliyesema kwamba mmetoa 2000, hakuna.
Asante, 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 asante. Zoezi limekamilika hili.
Can we go slowly?
Zoezi limekamilika. Asante.
'Cause I can't take it.
Hakuna aliyesema kwamba mmetoa 2000, hakuna anayejua.
'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it.
We.
'Cause I can't take it. Give me your attention. 'Cause you got my affection. Baby, baby,
Asante.
good dedication.
Asante.
Taking us step by step on the beat. Put your hand in hand in the street.
Asante. Zoezi linaendeshwa hapa na mkurugenzi wa shule ya Jema and Primary School.
Sing it.
Anafanya tendo la kuwalisha keki watoto wa shule ya Jema Pre and Primary School.
You are my fantasy, my only desire.
Karibuni sana, karibuni sana katika awamu za masomo.
Take it, Mama Cynthia, you make me fall in love.
Tunapenda kuwakaribisha na tunategemea kupata watoto wengi wa kutosha kwa elimu nzuri inayopatikana katika shule ya msingi Jema Pre and Primary School.
Darling, darling, touch me one more time. I lose my mind. It's too much. We go slowly.
Karibuni sana wazazi, wageni, ndugu, jamaa na marafiki.
'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it.
Oh baby, oh baby,
Karibu.
'Cause I can't take it.
oh baby. When I wake up in the morning, I see your lovely face. Your cheeks like butter, honey from a teacup. You take my breath away. Your pretty little fingers so tender, like petals from the morning bloom. Your laughter a joy to remember.
Asante. Asante.
Heaven has blessed me with you. The very day you came to me, my whole life became brand new. Hey, hey. Because of you, hey, hey. Oh
Hoitabani, na hata nikiumwa wendo nanitibu wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, huo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana tu,
Asante. Unaruhusiwa kucheza jamani, unaruhusiwa kucheza. Wazazi unaruhusiwa kucheza. Asante. Asante.
kwako ntang'ang'ana, sababu I love you. Bora nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Asante.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, ni wazi kitajiri na maumivu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo,
Hawa ni watoto wa shule ya msingi Jema Pre and Primary School.
ile amani kuiambia kila siku nakata, kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tunawasaidia vya kompyuta hao walipofanikiwa wakakata.
Wamependeza jamani, wamependeza hawajapendeza? Tuache wivu. Wamependeza hawajapendeza? Wanalishwa keki na mkurugenzi wa shule ya Jema Pre and Primary School. Asante. Zoezi bado linaendelea, zoezi bado linaendelea, bado linaendelea. Mkurugenzi anafanya kazi yake ya ulishaji wa keki kwa wanafunzi wote wa shule ya msingi na awali Jema Pre and Primary School.
Wananiita ya penzi limeshaota mbawa, kama iko sawa, ni penzi ndiyo dawa.
Asante.
One more time with you together in the shower, tunywe na kahawa, tukole bila kunawa.
Asante. Asante. Asante.
Sikujua maana ya mapenzi, umenifundisha kuenzi raha kuzifaidi na umeutua kuna shapata baridi kabisa na poa kwenye hii sayari hakuna jua, ni mapenzi yako matamu kitumbua mwenzako mimi sielewi, sielewi, navyoendeshwa na penzi lako sielewi, sielewi, sielewi navyoendeshwa na penzi lako.
Asante. Tuko ukingoni kwa watoto. Asante. Asante.
Oh, la, la. Napenda jinsi unashuka mlima na tena vile unakata sitima, nachoka mazima, basi nipe nyama na sima. Tetema ruksa kuringa umepima. Loli mi loli loli mwenzio, na la kusema tega sikio, nikikuona wewe wala mbio.
Na kutoka pale anafuatia mkurugenzi, lakini mkurugenzi jamani, da, heshima kubwa sana hiyo. Heshima kubwa, heshima kubwa, heshima kubwa sana. Jamani, hebu kwanza tumpigie makofi mkurugenzi jamani. Kabla hajasema kitu, kabla hajasema kitu mkurugenzi wetu. Twende hapo DJ, tupe muziki kidogo hapo kwa mkurugenzi wetu kwanza kabla sijamkabidhi mic. Karibu, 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 karibu mkurugenzi wetu. Tucheze jamani, tucheze jamani, tumsupport mkurugenzi. Karibu, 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 karibu. Wazazi, wazazi, amka, amka, amka jamani. Karibu. Karibu. Makofi mazuri kwa mkurugenzi wetu.
Wa shule jamani, kabla hajatamka kitu, kabla sijampa maiki, tumsapoti jamani.
Sina maneno, umekata kauli mama, mwenzako sijawahi kupendwa kama wewe unavyofanya.
Karibu. Karibu. Asante, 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 asante. Shika DJ, shika DJ. Karibu sana, karibu sana mkurugenzi.
Asante sana mwenyekiti. Mimi kwanza niwashukuru wazazi tena na tena, lakini sina mimi ahadi yangu ni kwamba pale mlipoishia nyie mimi nitaendelea. Pale mlipoishia nitaendelea. Siwezi kusema physically ni kiasi gani, maana ninachochangia nakiona bado ni kikubwa sana ambacho nitapaswa kuchangia. Kwa mtaona hiyo miundombinu yote bado inahitaji mimi, lakini nashukuru Mungu na nyie mmeniunga mkono. Kwa pale mlipoishia mimi nitajazia. Asante sana.
Makofi mazuri kwa mkurugenzi wetu jamani. Makofi mazuri, makofi mazuri mazito. Asante, asante. Mgeni rasmi tayari alishafanya kitu jamani, si mliona? Mgeni rasmi alifanya kitu, si tayari mmeona? Anayefuata kutoka pale kwa mgeni rasmi tayari naye alishatia kitu pale jamani. Anayefuatia wa mwisho ni makamu wangu mwenyekiti. Makamu wangu mwenyekiti. Makamu wangu mwenyekiti. Karibu sana kama una kitu chochote cha kuongea. Nadhani na yeye amefanya kitu fulani. Karibu.
Habarini za jioni, sijui mchana. Jamani, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kushiriki. Karibuni mwalete watoto wenu. Si mnaona watoto wetu sisi wanavyojua Kiingereza. Kwa na nyie mjitahidi mwalete watoto jamani. Haya, asanteni kwa kuja.
Asante Mama Jaki, tunaomba usiondoke Mama Jaki. Asante. Asante Mama Jaki, naomba urudi, nimekuona pale. Jamani nashukuru sana sana sana. Lakini Mama Jaki nakuomba urudi. Asante sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkaribisha kusema kitu fulani na kuchangia kitu fulani. Mjumbe wangu wa bodi, wajumbe wangu tuseme wa bodi wote, karibuni hapa mbele kwanza. Karibuni, karibuni. Wewe kama umekuja na mama watoto, karibu mbele wajumbe wangu wote wa bodi, tuseme kitu, tuchangie kitu hapa. Karibu sana. Asante DJ, walete wajumbe wangu hapa. Asante. Karibu, karibu, karibu. Asante mjumbe wangu. Asante. Karibu. Karibu.
Leo
Yupo mmoja tu jamani.
acha tu niwaweke wazi,
Asante, tunakuomba Mama Jaki hapa.
kuswa ya mapenzi nataka kuyaeleza,
Asante. Asante.
na leo tena waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza.
Asante. Asante.
Naimwita yo baby, kumbe naye na bibi, oh, ulimwona kipenzi, ni mjanja kupendi.
Asante, asante. Shika, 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 shika mic. Asante. Kati ya wajumbe wangu walioniwakilisha hapa, wengine wametoka kidogo, nadhani wana dharura, lakini kuna baba hapa na mister hapa wamekaa hapa, na pale dada yetu pale amemwakilisha nadhani mume. Jamani, karibuni mseme kitu na tunafanyeje, tunachangieje jamani hapa kwa ajili. Karibuni sana, tukianza na
Wazazi safi, wazazi safi. Mimi nawapenda wazazi kwa sababu tunaona watoto wetu kwa elimu bora na elimu safi. Tunachokifanya ni kusapoti tu ili shule yetu iendelee kuwa safi na mambo yaendelee kuwa vizuri. Mimi naahidi 30,000.
jamani, asante. Makofi, makofi mazito. Amehaidi nadhani mkuu utaliona hilo, utamuona hapa mjumbe, nadhani atakukabidhi.
Hatari hiyo jamani.
Karibu.
Asante. Mzee Mole ushahidi njoo hapa mbele hapa.
Habari zenu za mchana.
Mzee Mole, baba 30,000 anaitoa hapa.
Karibuni Jema Pre and Primary School.
Na keki anailisha mke wake.
Kikubwa nashukuru.
Amwani kula keki hapa.
Nashukuru sana wazazi kwa kutuitika.
Kula keki. Jamani wamelishana wazazi keki.
Mzee Mole, umeona mambo haya?
Nashukuru wazazi wenzangu kwa kupambana kwa kuwasomesha watoto wetu.
Tumepambana
Tuendelee kupambana na wapa hongera sana.
na tunawaleta wengine.
Cha tatu, naahidi 20,000.
Asante, hawajaniangusha jamani, hawajaniangusha. Hawajaniangusha. Nashukuru sana, nadhani mtawaona pale na tutazidi kupeana ujumbe mbalimbali na mambo yatakuwa tu vizuri. Punga mkono mzee Mlope, nimeona uwepo wako. Asante, asante, asante sana. Jamani, kutokana na muda sina mengi ya kuongea, naomba nikabidhi mic kwa MC. Shukrani.
Asante ndugu mgeni rasmi, meza kuu, lakini pia wageni wote waalikwa, tukiongozwa na wazazi na walezi wa watoto wetu hapa. Tumefika mwisho wa shughuli yetu hii muhimu kabisa, Parents Day. Ilikuwa ni siku ya wazazi nzuri sana, naamini kila mmoja ameenjoy. Tumeona hakuna hasara yoyote ya kumleta mtoto wako mahali hapa, kwa sababu tumeona matokeo tangu asubuhi tuko hapa na tumeona tumehudumiwa na watoto kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kusema hayo, niweze kuchukua nafasi hii kuweza kumkaribisha sasa mkurugenzi, yeye aweze kutoa si neno la shukurani au kama yes, kwa maana ya kutushukuru sisi sote, ili baada ya hapo sasa ratiba ya chakula iweze kuendelea, na utaratibu wa chakula nafikiri utajulishwa kama ambavyo management wameandaa. Mkurugenzi, karibu sana kwa ajili ya kusema neno la shukurani tuweze kuhitimisha jambo hili.
Asante sana mwongoza shughuli. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti, meza kuu, itifaki imezingatiwa, wazazi, wageni waalikwa na watoto wetu wapendwa. Nimeambiwa na MC kazi yangu ni kutoa neno la shukrani. Kwa hiyo niseme na washukuru sana kwa kufanikisha siku ya leo. Mmetushika mkono kisawasawa, na sisi tunaahidi kuwarudishia fadhila hizi mlizozionyesha. Naamini tukishikana wote kwa pamoja tutafika pale tunapokusudia. Niweze kusema tena na nawapenda, mmenifariji, mmenitia nguvu. Nitapambana kweli kweli kucheza nafasi yangu, kwa sababu mmenionyesha kwa dhati kwamba na nyie mpo tayari kucheza nafasi yenu. Baada ya kusema haya, niseme MC, naomba nilete kwako mic kwa maelekezo hatua inayofuata. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi kwa kutuhitimishia rasmi shughuli yetu ya leo, lakini iliyofuata sana ni utaratibu wa chakula ambao nafikiri mwalimu mkuu atatupa utaratibu, lakini na imani kwamba kuna wazazi ambao washapewa coupon ambazo zimegongwa na muhuri. Yaani hiyo ndio tiketi yako ya kwanza ya kuweza kuhudumiwa kwenye chakula. Coupon ambayo imegongwa muhuri. Kama una coupon nyingine haijagongwa muhuri, itabidi usubiri utaratibu. Nafikiri kuanzia saa 12 jioni inaweza kutumika coupon hiyo. Lakini kwa sasa coupon ambayo ni halali ni hiyo ambayo imegongwa muhuri na utahudumiwa kwa utaratibu ambao utapata maelekezo. Baada ya kusema hayo, mimi naitwa MC Ngwata Leonard. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Thank you. Studio.
I have a dream, a song to sing, to help me cope with